Asante sana, nashukuru sana.
Hongera kwa ushindi. Semaje, hujalala
Ah, sijalala, nimeshangilia vibaya mno usiku kucha eh.
kwenye ndege mpaka unarudi hapa? Naona sura hii.
We, ni kweli, ni kweli.
Zungumzie mchezo ule namna ambavyo ulikuwa.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kusema kweli haikuwa nyepesi hata kidogo, ilikuwa ngumu tena ngumu sana. Nadhani katika mechi tatu ngumu ambazo tumecheza msimu huu ni pamoja na ile dhidi ya Mashujaa FC. Ilikuwa ngumu, walijipanga vizuri kwenye kuzuia na kupoteza muda zaidi, wakawa wamefanikiwa kwenye mbinu hiyo na wakafanikiwa kutudhibiti, lakini hatimaye Simba Sports Club tukaenda kuonesha ukubwa wetu. Kitu pekee ambacho kimeonesha tofauti katika mchezo ule ni ukubwa baina ya wao na sisi. Wakati wao wanajiandaa kushangilia sare, wakati wao tayari wameshaandaa sherehe za kupata sare, tayari wakaondoka kwenye mchezo kwa maana ya umakini ukapungua, wakiamini kwamba tayari ngoma imeshakwisha. Wakati wao wanapoteza umakini, sisi kutokana na ukubwa wetu tukaendelea kupambana, tukaongeza umakini zaidi na hatimaye tukapata goli dakika za jioni, mnyama akaondoka na alama tatu. Tunawapongeza wachezaji wetu kwa kujituma, pamoja na kwamba mechi ilikuwa ngumu, wapinzani walikuwa wanatufrustrate hapa na pale kwa kujipoteza muda na vitu kama hivyo, lakini wachezaji wetu wakaendelea kupambana, wakaendelea kupush na hatimaye tukapata goli. Sisi tunawapongeza nyota wetu kwa kazi kubwa ambayo wameifanya na tunajivunia kuwa na timu hii msimu huu.
Michezo mitatu sasa mfululizo Simba inashinda. Imeshafika sasa kwenye ile grade ambayo tulikuwa tunasema hii ndio Simba.
Bado kufikia kile kiwango cha kuanza kujivunia Simba yetu bado sana. Bado tunaendelea kutengeneza timu mdogo mdogo. Ni muhimu kushinda kwa ajili ya kupata confidence zaidi, lakini kwa maana ya ule ubora ambao tunauhitaji bado hatujafikia huko. Na maana unaweza kaona hata namna ambavyo tunashinda ni kwa kutumia nguvu kubwa sana wachezaji wetu. Hatujafikia ule ubora ambao tutaweza kushinda in a smoothly way, yani unamkamata mpinzani, unamtawala, unamdominate, unamwadhibu vikali. Hatujafikia huko. Tunashinda lakini kwa kupambana kweli kweli. Sasa Simba ambao tunaitaka ni ile Simba yenye total dominance, yani ina uwezo wa kutawala mchezo, ina uwezo wa kumfanya mpinzani namna yoyote ambayo sisi tunataka. Tukifika huko ndio Simba ambayo tunaitaka.
Semaji, ila licha ya kushinda, lakini story kubwa ni steka refu kuliko goli. Ameweka wa Mukwala. Ulijisikiaje baada ya kuona clip nyingi sana jana usiku zikitembea zikirejea ile kauli uliyozungumza kwamba huyu steka haruki anaweka wa?
Ya kikubwa ni kwamba ametimiza majukumu yake, ameisaidia timu yake kupata ushindi. Inawezekana mengi yakazungumziwa, lakini muhimu ni kwamba ametimiza majukumu yake ipasavyo. Wapo ambao tayari walikuwa wameshaanza kumkatia tamaa, wapo ambao walikuwa wanaona anatuchelewesha, lakini jana amekuwa shujaa ndani ya muda mfupi, na hiyo ndio football ilivyo. Heshima yako inaweza ikashuka ama ikapanda within a second. Kwa hiyo kwa jana heshima ya Steven Desse Mukwala imepanda ghafla baada ya kuisaidia Simba kupata ushindi wa goli moja na kuondoka na alama tatu. Lakini aina ya goli ambalo amefunga ni goli ambalo tulimtabiria mapema kwamba ni striker refu kuliko goli, anaweka tu wa, na jana ameweka wa, nyama kaondoka na alama tatu pale Mashujaa Lake Tanganyika. Tuna furaha vibaya vibaya.
Wa into action.
Wa into action ama wa into practical. Aliruka akaenda juu akaganda kama sekunde 12 hivi, alafu akaachia mkwaju wa maana. Tukaona vijana wa Mashujaa wanagalagala kama wanaogelea kwenye Lake Tanganyika ziwa, mnyama huyo akaondoka na alama tatu, yani kiroho safi.
Ilikuwa ni moment ya namna gani wakati uko pale juu sema?
Kwanza nilikuwa nimeshakata tamaa, nilikuwa nimekaa na Chico na bana Chico, shughuli imeshaisha hii, piga Al-Fatiha tuondoke tena. Bas, bahati nzuri kona kati na kwenda kupigwa, hata concentration haikuwa kubwa sana kwa upande wangu, kwa sababu nilikuwa najua, kwa sababu hiyo ndio ilikuwa last ball, yani ile kona ipigwe mpira uishi hapo. Lakini bahati nzuri vijana wetu walikuwa na umakini usiopungua, na walipofanya makosa, unajua ukiangalia Mara zote kwenye kona wachezaji wa Mashujaa walikuwa wanakaa mbele. Kwa hiyo mipira yote walikuwa wanaokoa kwanza wao kabla ya kuwafikia wachezaji wetu. Lakini kwa kuwa tayari walishapoteza concentration, wakati kona inapigwa wakawa wamekaa nyuma. Dese Mukwala akawa amekaa mbele peke yake. Kwa hiyo wakati inapigwa ile, lakini haikuwa kichwa cha direct, ni indirect, yani unanifuatilia eh? Yani ile mali imepigwa pa umbali wa futi 70 kutoka usawa wa bahari.
Kumekucha.
Calculation nakwambia wewe, umbali wa mita 70 kutoka usawa wa bahari.
Hesabu hizo.
Unavyozidi kuruka juu ndipo unapo hewa inapopungua. Lakini Steven Desse Mukwala akaruka umbali huo wa mita 70 juu, akakutana na hewa mgando, lakini akaweza kuhimili mpaka pass ama kona ya Awesu Awesu ikaja ikamkuta kichwani. Sasa wachezaji wa Mashujaa hawana uwezo wa kuruka umbali wa mita 70. Na kumbuka huku juu kwenye mita 70 kuna hewa mgando, hewa ni chache. Manake kama wangeruka kumfata Steven Desse Mukwala walikuwa wanakufa kule kule angani, wanarudi chini maiti. Na nakwambia ni hesabu za mbali mno hizo. Sasa Desse Mukwala alivyokwenda juu, watoto wa Mashujaa wakasema kule juu hatuwezi kwenda, tutakufa. Wakamsubiri chini, yeye kule kule juu, na kichwa ambacho amekipiga ni kichwa mzunguko, yani sio straight head, yani imekuja pap akazunguka namna hii akafunga, wa nyama anaondoka na alama tatu. Hawa ndio aina wachezaji tuliokuwa nao msimu huu ambao wanaweza kufanya maajabu katika muda wowote ule, na kusema kweli tunajivunia pakubwa aina. Sasa hawa wachezaji tuliokuwa nao bado hawajapata ile momentum ambayo tunaitaka, na ndio maana ukimwangalia Mwalimu Fadlu anafanya rotation kubwa. Ni golini pekee ndo Kamara unamuona ana uhakika wa kucheza siku hadi siku, lakini sehemu nyingine zote mwalimu anafanya mabadiliko makubwa. Shomari Kapombe kuna siku anasubiri, anaanza Kelvin Kijili Kimondo. Siku nyingine Mohamed Hussein Tshabalala anasubiri, anaanza Valente Nouma. Kwa hiyo unaona kabisa mwalimu bado anaendelea kutengeneza timu ya pamoja. Katikati pale kumekuwa kuna mabadiliko ya hapa na pale. Kwa hiyo ikifikia ule ubora ambao tunaohitaji Simba Sports Club, tutakuwa na timu tishio sana hapa barani Afrika.
Na tuseme
Lakini kati ya mtu ambaye tunamuona jana mchezaji amefanya vizuri sana ni Awesu Awesu. Kwa anaachia mali jana.
Awesu Awesu ni mchezaji mzuri sana na jana alipoingia nikapata matumaini mapya kwa sababu namjua ni mchezaji mtulivu, na ule muda ambapo mechi ulikuwa unaelekea ukingoni unahitaji sana wachezaji watulivu sana sana, unahitaji wachezaji ambao wanaweza kutuliza pressure yake na pressure ya wachezaji wenzake. Sasa Awesu Awesu ni aina ya wachezaji hao ambao ana uwezo wa kutuliza timu. Kwa alipoingia Awesu Awesu nikaona kabisa Simba inaweza kufanya kitu hapa, kwa sababu pressure inapungua miongoni mwa wachezaji. Naam, ukiangalia kona ambayo alipiga ni kona muongozo, yani kapiga straight ikaenda kichwani kwa wa na wa akaweka wa.
Kuna watu wanalalamika,
tuseme atafunga sana.
Tuanze na hao wanaolalamika.
wanalalamika wanasema dakika zimepitiliza, semaji.
Goli limefungwa, dakika ziliongezwa dakika 6.
Ndio.
Tunakubaliana eh?
Ndio.
We are all agreed.
Tunakubaliana.
Si ndio hivyo kamanda? Ziliongezwa dakika, eti jamaa wa Yanga, si ziliongezwa dakika 6. Bado mpira uko kwenye action. Kwa hiyo dakika 6 kufika dakika ya 94 wachezaji wa Mashujaa wakalala chini, akiwemo kipa nadhani na beki wakalala chini.
Ndio.
Ikabidi refa alete watu wa machela na hesabu, lakini hapo tafsiri yake nini?
Tunahesabu muda unasimama.
Dakika ilisimama. Sijui umeelewa
Tunaenda vizuri, tunaenda vizuri.
Sasa hapo ndo tunaonesha nini sasa tofauti ya nini ya ukomavu. Kwa hiyo dakika zikasimama pale, wakati yule mlinda mlango amelala chini kama yuko wodini.
Johora anatibiwa pale
Akaja akatibiwa, amemaliza, amepona, mechi ikaanza. Dakika ngapi ilisimama?
dakika 94.
Haya, Goma likaenda dakika ya 96, Steven Desse Mukwala anaweka goli. Dakika ngapi?
96.
Ngapi?
96.
Kwenye ubao inasoma ngapi?
96.
Kwenye ubao wale wanaona 98 hadi
Nyinyi mnaangalia sherehe.
99.
Na nyinyi mmekurupuka.
Kwenye ubao inasomeka
Ni mashujaa. Viingilio walivyopanga haviendani na uhalisia wa wakazi wa eneo lile, kwa sababu kwenye mzunguko ambao ilikuwa ni shilingi 5,000 watu walisimama wakajaa mpaka wakakosa siti. Kwa maana yake ni kwamba walipaswa kuweka viingilio kulingana na hali za watu. Kwa hiyo wamejiangusha wao wenyewe in fact.
Wakati unaingia kuna video ulikuwa unaiangalia hapo, ukawa unakuja unacheka.
Kama leo
Unakumbuka?
Kumbushe.
Kuna video ambayo ulikuwa unalalamika kwamba mambo yao
Ile video wanaloga Azam Complex kule.
Wanaroga.
kina nani hao?
Wanaroga.
TFF wamekataa ya mambo.
Wamekataa, wanapigwa faini lakini hawakomi. Nadhani ni tabia ambayo TFF inapaswa kuivalia njuga zaidi. Hii kuwatoza faini. Unajua mchawi hana aibu. Kwa hiyo ukimtoza faini analipa, kesho anaroga tena. Umeona Kwa
Nyinyi mambo haya hamna Simba.
Sio maji
hatuna.
wala hamchelewi uwanjani.
Sisi ni watu smart, sisi ni professional club.
Yaani mmenyoka.
Sio wachelewaji.
Sisi tumenyoka. Sasa nimeona video ya Azam Complex kule. Vijana wanaroga loga.
sio maji tu alikuwa anamwaga.
Ni uchawi baba. Ni uchawi.
Wanapoza uwanja jua kali.
Ni uchawi. Na hawa vijana ambao wanatumika kufanya hizi kazi wanajiharibia wenyewe, kwa sababu baadaye wanakuja kuwa wachawi nguli sana. Wewe mwambie president, wewe unataka tuloge timu ipate ushindi, nenda wewe mwenyewe.
Kamwage uwanjani.
Nenda kamwage. Wasikubali kutumika vijana wa Kitanzania kwenye mambo ya hovyo hovyo. Wanajishushia heshima zao. Mwambie bana, wewe unataka timu tu, si timu ikishindaga unasifiwaga wewe, nenda kamwage wewe maji, nenda kaloge wewe president, wewe si ndo msemaji, sijui kitu gani, sijui nani, sijui chawa, nenda kaloge wewe. Sababu wanaloga maskini ya Mungu, wanabebeshwa vitu vya ajabu ajabu, wanachopata hakuna, wamepauka vibaya. Nimeona kwenye video na Azam FC wamewafanyia makusudi, wamewategea kamera, sababu mchawi hafahamu kuhusiana na technology. Yeye akiangalia huku na huku anajiona yuko peke yake anawanga. Yaani kama Azam watakuwa wako smart enough, lazima kuna picha za nia watazitoa pale.
Zamu gani?
Kitu gani?
Unajua mchawi lazima akitaka kuroga lazima avue na nguo. Nakwambia asugua sugua hivi.
Kwamba watakuwa wamezitoa.
Watakuwa wamewafichia hivyo.
Ahmed,
Wapinzani wako leo wote wako dimbani.
Sina mpinzani, sina mpinzani. Mpinzani wangu alikuwa Mashujaa, nishamaliza naye jana, leo nakuja kupumzika Dar es Salaam.
Hauna mpinzani?
Kocha wao kalalamika ukasema uwanja wa Chamazi haiziki kucheka.
Unazungumzaje ratiba?
Mambo ya kuchao sio.
Lakini hata mazoezi pia hawana.
Mambo ya kuchao siwezi.
Ahmed, swali kwa rafiki yako Ally Kamwe ameshinda leo
Mchezo unaofuata dhidi ya KMC.
Sina rafiki.
tuzo.
Sina rafiki.
Unamwambia neno gani?
Kama sio rafiki yako?
Ndugu yako.
Tuzo.
Basi mwandishi mwenzio.
Tuzo msemaji.
Tuzo.
Kwani sio tuzo hiyo? Neno moja kwa KMC wanaofuata.
Ya, tuna mchezo wiki ijayo dhidi ya KMC, miongoni mwa michezo migumu. Tunacheza na mama mwenye nyumba. Ni mechi ngumu. Ni mechi ngumu kwa,
Mama mwenye nyumba.
Kwa nini
yeah.
Kwani asiwe baba mwenye nyumba?
asiwe baba?
Mama si ndio heshima zaidi?
Kama baba.
Baba si ndio kichwa cha familia?
Mama ndio heshima zaidi. Hata dini inamtaka mama mwenye nyumba.
Kwa hiyo KMC ni mama?
Hata dini inamtamka sana mama.
Mara tatu.
Hata rais wa hii nchi ni mama. Kwa mama kwa nacheza na mama mwenye nyumba wiki ijayo, na ni mechi ngumu kwa sababu falsafa ya KMC ni inafanana kabisa na falsafa ya Simba Sports Club.
Kina chukuchuku sasa.
Wanapenda kucheza, wanapenda kushambulia, na mkicheza na timu ya sampuli hiyo mechi inakuwa ni ngumu kwa aina yake. Lakini sisi mkakati wetu ni kushinda kila mchezo ambao uko mbele yetu. Alama ambazo tumedondosha zinatosha. Kwa sasa ni kukusanya kila pointi ambayo inakuja, na tunaamini tutakuwa na mchezo mzuri siku husika.
Na unazungumzaje ratiba? Mechi ziko back to back.
Hamna namna, tutapambana tu hivyo hivyo.
Pumzike.
Asante.
Steka la wa.